Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametupa tafakari ambayo tutaenda kuitafakari kwa pamoja kupitia Roho wa Mungu ambaye anayekwenda kusema nasi akitufundisha asubuhi ya leo, akitupa neno la kutafakari katika siku nzima na tukatafakari pamoja. Nikukaribishe tena tuweze kwenda pamoja, wewe unayetembea nasi katika kipindi hichi, na Mungu akubariki sana, maana siku hadi siku tunaendelea tukijifunza. Na tafakari yetu ya leo inatoka katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 10. Nitaanza vizuri katika mstari ule wa 7. Ni habari ndefu kidogo. Nafikiri nianze mstari wa 5 ili kuleta maana halisi. Na Biblia inasema, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedek. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa, ikawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek. Hizo ni habari za Yesu. Mstari wa 11 ambapo ndipo ninapoanzia, anasema ambaye huyo Yesu sasa tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu. Maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Neno hili linatufundisha kukua, jinsi ya kukua, namna ya kukua, namna tunavyotakiwa kukua kiroho. Habari za Yesu ambaye zimehubiriwa, zimefundishwa, wamefundishwa watu hawa na wamekaa katika neno hilo, lakini kitu kilichoonekana kwao ni uvivu. Walionekana kuwa wavivu wa kusikia. Kuna uvivu wa kutenda na kuna uvivu wa kusikia. Uvivu wa kusikia unaambatana na kupuuzia, kudharau, kutokumaanisha. Uvivu wa kusikia unamfanya mtu anapolisikia neno ama habari zozote zile, zinaingia kwenye sikio moja na kutokea kwenye sikio la pili. Hazikai ndani ya mtu. Hivyo basi, kwa sababu hazikai ndani yake mtu huyu, inakuwa ni ngumu yeye kuweza kuyatendea kazi. Na kuna mtu anaweza akawa ni hodari wa kusikia, kwenye eneo la kusikia akawa si mvivu, Lakini akawa mvivu wa kutendea kazi. Ndio maana kwenye Yakobo anasema sura ile ya kwanza mstari wa 22, tusiwe wasikilizaji tu, kwa maana twasikia alafu hatuchukui hatua. Kutokuchukua hatua kwenye uvivu wa kutenda hakumaanishi kwamba mtu huyu hajasikia. Unakuta mtu ameelewa vizuri, amesikia, akaelewa vizuri, lakini inapofika kwenye kutenda kwa namna moja ama nyingine, akafika mahali pa kuogopa na kutenda tofauti, kutenda kwa kuto kukamilisha, vyote hivi. Sasa hizo ni hatua ambazo mtu anakuwa nazo katika swala zima la uvivu. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wavivu wa kusikia, na uvivu wa kusikia kwao uliwaingiza kwenye kushindwa kupiga hatua. Uvivu wa kutenda pia unamfanya mtu ashindwe kupiga hatua. Anasema kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu kusikia tu, usipochukua hatua ya kutenda, unaidanganya nafsi yako. Maana ili nafsi yako iweze kuingia katika ukamilifu wake wa kiutendaji, lazima uwe mtendaji wa kile unapokisikia. Kwa mfano, umesikia vizuri sana kwamba unatakiwa saa chakula sasa, na umesikia vizuri sana na ukaelewa, alafu uchukue hatua ya kuja kula, umeshindwa kutendea kazi kile ambacho umesikia. Na hapa hawa watu wako wamekuwa wanatafsiriwa na Paulo kwamba ni wavivu, kwamba Paulo ana mambo mengi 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 ya kuyanena kuhusu Kristo Yesu, lakini sasa anashindwa kuwaelewa hawa watu. Sasa nyinyi kila siku tuwafundisha, kila siku tuwafundisha, mbona hamfiki kwenye hatua ya hata kuelewa? Yaani akifundisha leo, kesho hawaelewi tena nini kilifundishwa. Anasema tunayo mambo mengi ya kusema juu yake huyu. Huyu ambaye tumemzungumzia Kristo Yesu. Lakini mbona mwatuvunja moyo? Mbona mwatuvunja moyo kwa sababu ya uvivu wa kusikia? Kwa maana kama mkisikia leo mmefundishwa, kesho mkija mkiulizwa hamjui tena nini mlifundishwa. Mnayafanya yale mliokatazwa. Sasa hilo ni tatizo. Anasema kwa maana iwapasavyo, Waebrania sura ya 5 hiyo mstari wa 12 anasema kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Kwamba kipindi ambacho walianza kufundishwa mpaka wakati huo walitakiwa na wao wanafundisha, lakini sasa hawafundishi, hawawezi, hawajui. Na hawajui kwa sababu wamekataa kuelewa, wamekataa kusikia. Sasa hilo ni tatizo ambalo limewatesa watu wengi. Hawa watu walikuwa nalo, na tukiliangalia kanisa leo kwa sehemu lina tatizo hili. Yesu alisema tuwafanye watu kuwa wanafunzi wake, wafundishwe, wafundishike, ili nao wakawafanye wengine kuwa wanafunzi. Yesu alimwambia Petro, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Sasa yeye alivuliwa ili na yeye akavue, na sisi twafundishwa ili tukafundishe. Wewe unafundishwa ili ukafundishwe. Sasa piga mahesabu, una miaka mingapi kwenye wokovu? Una miaka mingapi tangu umemjua Yesu? Una miaka mingapi tangu unakaa kwenye hiyo benchi na kwenye hicho kiti cha plastiki hapo kanisani? Una miaka mingapi haujaweza kusimama pale mbele ya kanisa hata kutoa ushuhuda tu ambao unaweza kumjenga mtu mwingine? Una miaka mingapi kwenye wokovu ambayo hujaweza kusimama kanisani na kufundisha hata Sunday school? Hujaweza hata kutoa neno lolote la faraja? Una miaka mingapi kwenye wokovu ambapo hujaweza kumweleza mtu yewaye yoyote habari za Yesu Kwamba anaokoa. Nisikilize, kueleza mtu habari za kuja akapokea uponyaji sio kueleza mtu habari za Yesu. Habari za Yesu kwamba wewe mwenyewe kumweleza mtu, kumshuhudia mtu habari za Yesu ili yule mtu aweze kumpokea Yesu na ukamwongoza sala ya toba. Una miaka mingapi kwenye wokovu na una watu wangapi ulishafanya hivyo? Je, una hata mtu mmoja? Una wawili? Lakini kushindwa kuyafanya hayo ni dalili za uvivu wa kusikia, kwamba kile ambacho ulikisikia haujakiingiza kwenye utendaji. Ndio hichi ambacho Paulo anasema ni miaka mingi, ni muda mwingi, ni wakati mwingi umepita, iliwafaa nyinyi muwe walimu sasa hivi. Tumewafundisha, tumewaacha, twarudi bado mko nyinyi nyinyi, hamtaki kufanya chochote, hamwezi. Hapana. Leo hii unakuta hata mchungaji eti hawezi kuondoka kanisani siku ya Jumapili kwa sababu ajui nani ataendesha ibada. Come on. Hao watu unawafuga hapo ndani ya kanisa, unawapeleka wapi? Ni samaki unataka kuwala? Biblia inasema ya kwamba tuwafanye watu wawe wanafunzi wa Yesu, wajifunze kwake Yesu kile watakachowafundisha watu. Wewe ukishawapa guidelines sasa na wao waingie kazini pia, huku unaendelea kuwafundisha kwa neema ambayo Mungu amekupa kama kiongozi, na huku wanatumika tena kwa ajili ya kujaza ufalme wa Mungu. Lakini ukija ukiangalia utakuta sasa hivi ni tofauti. Mtu akishaona tu anaweza kushuhudia kidogo, huyo tena hata kuaga agi, anataka kwenda kufungua kanisa, wewe mchungaji. Hakuna ubaya kwa hilo na sijasema ni mbaya, lakini kufungua kanisa sio issue. Fungua kanisa wakati unajua ni nini unafanya. Usifungue kanisa kwa sababu unataka kujaza watu hapo. Utaenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Chochote kurukaruka kwako hapo mbele ya madhabahu, chochote unachofanya hapo, chochote unachowasikizisha watu, una hesabu ya kwenda kutoa juu ya watu hao, kama watu hao hukuwaingiza katika hatua waliotakiwa kuingizwa. Paulo hapa anawaambia hao watu, nyie namna gani bwana? Na leo unakuta mchungaji anaogopa eti nikiwasemesha hivi wataondoka. Sasa we hawa watu ni wa kwako, kama sio wazizi hilo wataondoka tu. Mimi washaondoka, kanisa likabaki halina mtu, lakini nikahesabu nikajua hawa sio wazizi hili, wazizi hili wataletwa na mwenye zizi. Huwezi kuwazima ng'ombe za watu ukaweka kwenye zizi ukasema we tajiri. Mwenye ng'ombe siku atakuja kuwachukua, zizi litabaki tupu. Yamkini Mungu anawapitisha watu kwako kwa dakika chache, kwa siku chache, kwa miaka michache. Una kitu cha kuwapa kwa kipindi hicho. Ukimalizana nao, Mungu anawaondoa, anawapeleka kule wanakotakiwa sasa kupokelewa ili waendelee, na kule akimalizana nao ndio hivyo. Sasa wewe unajifanya kwamba huwezi kuwafanyia watu, kuwapa watu kweli ya Mungu. Unaacha kuwapa watu ukweli. Panapotakiwa kukemewa, panapotakiwa kukaripia, unaacha kuwakaripia, unaacha kuwakemea, unaogopa, unasema kwamba hawatakuja. Kama sio wa kwako, sio wa kwako tu. Mbona wanakimbia sasa? Mbona na kuwabembeleza kote unashangaa kapu wanaondoka wanaenda. So simama ufanye kile ambacho ni cha kweli, kama Paulo ambavyo anasimama hapa, anawaambia hawa watu, nyinyi watu tumewafundisha siku zote hizo, mimi nimewaacha hapa, ninajua kabisa kwamba nakuja kukuta kwamba naporudi nakuja kukuta kwamba kanisa limeongezeka, kwa maana kwamba mmefanya kazi. Lakini sasa hapo usikia anawaambia nini? Mstari wa 12, maana iwapasavyo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, muda umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Sasa kupevuka kwetu kunaambatana na nini tunalishwa, chakula tunacholishwa. Mtoto anapoanza kulishwa maziwa lazima atafika mahali, hawezi kuwa mtoto wa miaka 5 anakula maziwa tu. Ameshafika miaka 10 anakunywa maziwa tu. Lazima kutakuwa na itilafu na mtoto atakuwa anaharisha na kadhalika na kadhalika. Lakini neema ya Mungu itutoshe kwamba wakati tunapofikia kupokea kile kinachotustahili na tukipokee, ili tuweze kumjua sana huyu tuliyesoma habari zake mahali hapa, ambaye ni Kristo Yesu anayetakiwa kutukuzwa kama kuhani mkuu, kwa mfano wa Melkizedek, kuhani mkuu ambaye Mungu amemtaja kuwa kuhani. Na sisi tufike hatua ya kuendelea kukua katika kumjua, kama inavyosema katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4, ya kwamba tukapate kukua. Wamewekwa mitume, wamewekwa manabii, wamewekwa wainjilisti, wamewekwa walimu, wamewekwa wachungaji. Wote hao ni kwa kusudi la kuliinua kanisa, kuweza kufika katika hatua ya kumjua Kristo na kufika hatua hii ya kupambanua mema na mabaya, kwamba unafika mahali sasa unaweza kumsaidia mtu mwingine, unaweza kumfundisha mtu mwingine. Wewe sio kila kitu kidogo, twende nikupeleke kwa mchungaji wangu, twende nikupeleke kwa mchungaji wangu. Wewe una nini cha kumsaidia mtu? Anza kupokea leo. Unapokaa chini ya mtumishi wa Mungu awaye yoyote ambaye Bwana amekuweka hapo, jifunze kujifunza na jifunze kuelewa unachofunzwa, na jifunze kuhifadhi unachofunzwa, alafu ujifunze kutendea kazi unachofundishwa. Usikibebe kikakaa kwako tu. Chochote unachokipokea kwa ajili ya Mungu kina kazi ya kupeleka kwa watu wengine. Ni sambaza, tunatakiwa kusambaza, kupeleka. Na Mungu atubariki. Tujifunze katika hili. Kama ulikuwa umelala umelegea, ukijua mimi ni muumini na kwenda kanisani na kurudi, futa hilo. Wewe ni mtendakazi katika Kristo, unapashwa kusimama katika nafasi yako. Kuna mtu nyumbani kwenu, kuna mtu barabarani, kuna mtu kazini kwenu, kuna customer wako wa biashara. Kila eneo unalokanyaga kuna mtu, na huyo mtu anahitaji amjue Kristo, na atamjua Kristo wakati wewe umepevuka. Na katika kupevuka kwako ndipo utakapoweza sasa kusimamia kweli ya Mungu na kuweza kuwafanya watu wengine wakawa wanafunzi, na wao wakafika hatua ya kufundisha na wao pia, na ndivyo injili ambavyo ingeendelea. Naamini kabisa kwamba kwa neno hili ambalo la tafakari Roho Mungu ametupa asubuhi ya leo, tunakwenda kuchukua hatua. Na kama tulikuwa tumezembea, tumelala, basi kwa maombi haya tutakayokwenda kuyafanya, ninaamini kwamba Bwana ataturidhia na atatupa nafasi ya kuanza tena ili tuweze kufanya vizuri sawa sawa na mapenzi yake. Kwa utukufu wako Mungu Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Sasa tutakwenda kuomba ili Bwana aweze kuturidhia asubuhi ya leo. Baba, asante kwa kuwa ni mwema, na libariki jina lako na kutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako mkuu, asante kwa mamlaka yako. Asante Mungu wangu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kutenda kwako Bwana. Asante kwa kuwa uweza wako na mamlaka yako yameonekana kwetu hata asubuhi ya leo, ambayo Bwana umesema nasi kupitia tafakari hii. Kwa kweli watu wengi tumekuwa tunazurura jangwani, watu wengi tumelala, watu wengi tumelala usingizi, hata hatujui nini hatupasao kufanya. Tumebaki kuwa na desturi za kidini za kwenda kanisani na kurudi, kanisani na kurudi. Lakini Bwana, tujalie neema ya kuweza kutendea kazi yale ambayo Bwana umetukusudia kuyafanya, ili ufalme wako uweze kujengwa. Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako. Kimkabidhi baba yule na mama yule na mtoto na kijana yule, naweka wakfu mikononi mwako. Naomba Bwana ukatupe neema ya kukujua, kukuelewa, kujifunza kutoka kwako katika kile ambacho unachotufundisha tukakitendee kazi. Na ni kwa utukufu wako Baba, mahali popote ambapo tulikuwa tumezembea, wewe ni wa rehema na Bwana ukaturehemu. Turehemu sote ambayo tumekosea, turehemu sote ambayo tumekaa vibaya, turehemu sote ambayo tulizembea tukazubaa. Tunaomba ukatutie nguvu mpya sasa. Roho Mtakatifu katuimarishe na kutusimamisha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, nasi tutajiweka wakfu mikononi mwako. Amina. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu tena kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ulitupa, nasi tunaibariki. Tunaomba Bwana ukaibariki siku ya leo, ili Bwana kwa utukufu wako ukapate kutenda kwa uweza wako na mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu Kristo twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako Bwana tukaishi sawa sawa na mapenzi yako, na baraka zako ulizoziandaa kwa ajili yetu na zikatufikie. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Tukawe na siku njema.